Jambo mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa habari Septemba 19, 2025 kwa nami Pendo Godson ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameutaka uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kigamboni kuhakikisha chuo kipya cha VETA kinachojengwa wilayani humo kinaanza kupokea wanafunzi mapema hata wakati baadhi ya majengo yakiendelea kukamilishwa. RC Chalamila ametoa msisitizo huo siku ya Ijumaa wakati wa ziara yake Kigamboni alipotembelea na kukagua ujenzi wa shule ya sekondari ya mkoa pamoja na chuo cha VETA.
Moja ya taasisi ambazo zimepewa heshima kubwa ni taasisi ya VETA, kiasi kwamba hata leo chuo chochote kikija leo sidhani kama kinaweza ikawa reputable to the extent ya kuizidi VETA. Anayeweza kufifisha thamani, muonekano na kila kitu kuhusu VETA ni ninyi watumishi wa VETA. Kwa ninyi ndio mnaweza kufifisha kabisa, ikaonekana kabisa taasisi hii sio nzuri. Kwa jambo la kwanza, nadhani jambo la kwanza tuendelee kuwa washauri wazuri, na mimi kwa sababu pia nakuwa na Mheshimiwa Waziri mara kwa mara, majengo yote ya mkoa wa Dar es Salaam tumekubaliana haya ya taasisi, kwa sababu ya ufinyu wa eneo, majengo haya kuanza kuyajenga kwa njia ya magorofa. Ni bora mkao mna one building ambayo ni stand alone lililokwenda juu na madarasa mengine yote yakawa hapo na watu wakaanza kufanya kazi na maeneo yote yakawa reserved, kwa sababu majengo haya, fuateni mfano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni plani ya miaka mingi sana, tena ikiwezekana hata kabla mkoloni, miaka hiyo. Lakini ukienda leo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka leo, ukienda maeneo ya kule Changanyikeni, ukienda maeneo ya kule Msewe, bado kuna maeneo mpaka leo yako reserved not less than 50 years after. Kwa hiyo na sisi hapa kwenye haya maeneo ukijenga hapa hapa hapa, mwisho wa siku utakuja kuanza kuyabomoa. Kwa hiyo itakuwa ni wastage of resources, wastage of financial resource na vitu vingine. Tanzania leo inajiegemeza kwenye elimu ya amali, kwa maana ya elimu ya vitendo, ili watu waweze kupata skills. Wanafunzi wanaomaliza VETA leo ajira zao ziko nyingi sana kuliko pengine hata mwanafunzi anayemaliza chuo kikuu. Hii ni kwa sababu huku tuko kwenye tertiary schools ambazo watu wanapata yale mafunzo ya ujenzi, uchongaji, ushonaji, vitu ambavyo ni practical kila siku. Kwa hiyo nitoe ushauri kwamba ni muhimu sana sasa kuanza chuo hiki, hata kama kuna majengo machache yamekamilika, lakini mforce ili angalau baadhi ya vitu vianze. Na mimi nitakapokutana na Mheshimiwa Waziri pia mwenye dhamana ya masuala ya elimu haya, nitamueleza pia kwamba ni vizuri pale Kigamboni chuo kikaanza pia. Wizara, katibu mkuu nitamueleza, na hata rasi atafanya pia mawasiliano na katibu mkuu anayehusika ili pia kuruhusu fedha kidogo ziweze kumalizia, vinginevyo miradi hii itabaki kuwa ni white elephant project. Kila mwaka itakuwa tunatoa maji, tunafanya kitu gani, lakini mwisho wataalamu wasaidie kutengeneza drainage system ambayo iko strong, drainage system ambayo itasaidia masuala mbalimbali, lakini zaidi pia isaidie storm water system ambayo inaweza kuwepo hapa kutoa maji yaliyoko hapa, maji ya mvua na kila kitu, kwa sababu kama ulivyosema hamko mbali kutoka huu usawa wa bahari. Mifereji hiyo isipokuwepo hapa, nyakati za mvua itabidi mwe mnafunga chuo kwanza, mvua zikiisha mnarudi tena kwenye chuo. Sasa hiyo itakuwa sio jambo zuri. Kwa mbuni mifereji hiyo nani vizuri ili ianze kutekelezwa, na pale mtakaposhindwa muwasiliane mara moja na katibu tawala mkoa ili tuweze kuwasiliana na katibu mkuu wa wizara anayehusika kwa ajili ya chuo hiki kuanza kazi haraka. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameziratibu ili sisi tuweze kuzipata. Zisipozaa matunda leo, maana yake ni matusi kwake, ni matusi kwa nchi. Kwa ili kuavoid mkuu wa nchi kutotukanwa, maana yake ni lazima sisi chuo hiki kianze ili kuthibitishia umma kwamba huu sio mradi ambao ni white elephant, bali ni mradi ambao ni real na tunataka Watanzania waje kwanza kusoma hapa na wapate hizo taaluma zao.
Sekta binafsi nchini zimetakiwa kushirikiana na serikali katika zoezi la utekelezaji wa sera ya watu wenye ulemavu kwa kujenga miundombinu rafiki na makundi hayo pamoja na kuboresha vifaa vya kujisomea na kujifunzia katika sekta za elimu na afya ili kuleta uwiano sawa katika jamii.
Kwa upande wake, afisa miradi wa taasisi ya vijana wenye ulemavu nchini Salim Kabonge akielezea haki za kamati ya watu wenye ulemavu zilizoundwa na serikali, akifafanua kuhusu adha wanazopata makundi hayo, amesema. Kufuatia hatua hiyo, afisa ustawi wa jamii mkoa wa Tanga Masa Malugu amesema kamati za watu wenye ulemavu wanakosa kujengewa uwezo ili kuweza kutetea makundi hayo hasa katika maeneo yanayotoa huduma za afya.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Salum Nyamwese ametoa wito kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kulinda miundombinu ya umeme, akisisitiza kuwa fidia iliyotolewa ni ishara ya kuthamini utu wa mtu na uwekezaji wake. Amesema hayo wakati wa uzinduzi wa zoezi la ulipaji fidia kwa wananchi katika mradi wa gridi imara katika maeneo ya Mkata, Handeni na Kilindi.
Kwa hiyo mradi huu utakuja kuwa ni suluhu kwenye matatizo na adha nyingi za shida ya umeme. Na hii fidia inayotolewa tunasema ni ile fidia ya kujali utu wa mtu na kuthamini uwekezaji aliyokuwa ameuweka. Kwa hiyo naomba tushirikiane katika maeneo yetu. Hatutapita kila siku, sisi ndio tunatakiwa tuwe walinzi wa miundombinu, tukijua kwamba miundombinu hii sisi tumechangia kwa namna moja au nyingine pale ambapo tunalipa kodi na tozo mbalimbali. Kwa hiyo nitoe rai ndugu zangu wananchi wa Handeni, kwa kushirikiana na shirika la usambazaji umeme TANESCO, tuilinde miundombinu hii.
Wilaya ya Handeni imekuwa ikipata changamoto kubwa sana ya umeme. Serikali imeona umuhimu wa kuboresha umeme katika wilaya ya Handeni. Matumizi ya Handeni sasa hivi hayazidi megawati 10, lakini serikali imeamua kuweka kituo kikubwa kabisa megawati 96.8.
Sisi kama tawi la CRDB Handeni tumejipanga kuhakikisha kwamba kwanza kila cheki itawekwa kwenye akaunti ya mhusika. Hapa tulipo, wananchi wanaendelea kufunguliwa akaunti zao kwa ajili ya kupitisha yale malipo yao. Kwa hiyo kila mwananchi ataipata haki yake kulingana na ile cheki yake ilivyoandikwa kiasi chake.
Kwa kufidia fidia hii ambapo ni sehemu yangu ambayo nimechukuliwa, lakini kwa kuwa serikali yetu ni tulivu, nami nikashukuru, sababu kama isingekuwa hivyo ningepitisha kwa namna yote ile. Mradi huu utakuwa na faida. Mradi huu utakuwa na faida kwa sababu si wenyewe wengine ni kwamba tumechoka, lakini ukakatika mara ukarudi, mara unakatika mara unarudi, lakini kama hili linalofanywa litatekelezwa vizuri, itakuwa huna shida, basi tutashukuru.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa mradi huu kupita, tunashukuru sana kwa hilo, na pia tunaweza tukasema hatukutegemea kupata malipo haya kwa muda huu. Mimi binafsi nashukuru kwa sababu nimetoa hapa imenipeleka pengine.
Waathirika wa janga la moto katika soko la Mashine Tatu mkoani Iringa wamelipwa fidia ya shilingi milioni 120 kwa ajili ya mitaji na mali zao kupitia ushirikiano wa Reliance Insurance na benki ya NMB.
Hundi hiyo imekabidhiwa kwa wafanyabiashara 40 pekee kati ya 541 walioathirika na moto huo.
Tuliumba sana kibiashara kwa sababu mtaji wote uliishia pale. Tumetoka pale hatuna hata shilingi. Na ikafika wakati tunayumba hatuelewi twende wapi, kiasi kwamba tumeenda sehemu nyingine, wengine wameenda hadi kwenye sehemu mikopo umiza ambayo tunaendelea nayo kimaisha, japokuwa inatuumiza, hakuna tunachokiendeleza.
Bima za wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo baadhi yao wananufaika leo. Bima hii inapatikana kwa shilingi 10,000, kuanzia shilingi 10,000 kwa mwaka mzima, na inakupa fidia ya mpaka shilingi 500,000.
Kama tunavyojua kwamba tulikuwa na wahanga wengi sana, zaidi ya watu 500 walipata haya majanga, lakini ukiangalia tunapowapa mkono wa pole ni wachache sana. Kwa hiyo niwaombe sana.
Biashara zetu hazina budi kukatiwa bima, kwa sababu majanga yetu ya haya ya kiuchumi hayapigi hodi wala hayana ahadi.
Tutarudi kwenye biashara yetu vizuri na tutakuwa zaidi na kutufariji. Tunashukuru sana, tutaenda vizuri kibiashara, itatusaidia.
Hii imetusaidia kwa kiasi kubwa sana hiyo cheki, na kwa sababu wengi wao wamepoteza fedha zao na bima wameamua kulipa, ina maana yule mtu amerudi mahali pake pale pale.
Shirika la Afya Duniani siku ya Alhamisi lilisema maambukizi 48 ya Ebola yamethibitishwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watu 31 nikinukuu, imepita wiki mbili tangu serikali ya DRC itangaze mlipuko wa Ebola hadi sasa maambukizi 48 yamethibitishwa na watu 31 wamefariki. Mkuu wa Shirika la Afya Duniani Tedros Adhanom aliwaambia waandishi wa habari kupitia video kutoka makao makuu ya WHO huko Geneva. Mlipuko huo wa kwanza nchini humo katika kipindi cha miaka mitatu ulitangazwa mapema Septemba. Na mpaka sasa sina la ziada mtazamaji. Hapa ndipo mwisho wa taarifa ya habari siku ya leo Septemba 19, 2025. Nikushukuru sana kuchagua na kutazama SQF kwa taarifa mbalimbali. Lakini pia mimi nizidi kukukumbusha wewe mwana wa Kahama na viunga vyake, kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Manispaa Kahama, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Mimi nikutakie weekend njema, lakini pia maandalizi mema ya Sabato. Bye kwa sasa.